Wabarakatuh. Kuna wakati nilimsikia mtangulizi wetu anayekadimu shughuli hii kwamba muda umeshakuwa finyu, umeshafinyika, ratiba imepunguzwa punguzwa. Sasa na mimi kwa kufuata lile, leo naona hapa ndio mahala munasib sana pa kutumia lile neno wanalotumia wenzetu wanasiasa kwamba itifaki imezingatiwa, kwa maana tunatambua uwepo wale wote ambao na daraja zao. Baada ya hivyo, naomba niseme maneno mawili matatu kwa idhini yenu, kwa sababu kadhi wa mkoa ametoa ishara kwamba lazima niseme kalima ipatikane. Cha kwanza ni kwamba kwa nini tunafanya hii hauli? Mtume alifanya, kwa sababu toka jana tunasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu kwa huyu mtume wa Mwenyezi Mungu ni kigezo chema. Ili mnalolifanya mnamuiga mtume au mmebuni? Na ikiwa mmebuni, maana yake ni bid'a. Itakuwa bid'a gani? Bid'a hasana au dalala? Ikiwa hasana, basi falahu ajruha wa ajru man amila biha, lakini ikiwa dalala itakuwa kullu dalalatin fi nnar. Mungu atulinde. Na mwenyewe Bwana Mtume amepata kuwa akisema katika khutba zake kwamba inna ahsana alhadithi kitabullah, hakika mazungumzo bora mazuri ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kila kitu ukipate kutoka kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na mwongozo bora ni uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, mambo mabaya ni yale yaliyozushwa zushwa. Wa kulla muhdathatin bid'ah, na kila kilichozushwa ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, na kila upotevu uzushi ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nnar, na kila upotevu mhusika atakwenda motoni. Sasa ndio maana nimeanza kalima yangu, je, hii hauli Mtume amefanya? Na kama amefanya wapi? Tunanukuu wapi? Nafikiri swali ni muhimu, na kupata jawabu kutoka katika swali hili pia ni muhimu, kwa sababu kama hatuulizani sisi, kuna watu wanatuuliza huko nyuma ya pazia. Si hoja kwamba mimi nipo hapa, si hoja kuwa mashehe wakubwa wakubwa wote mpaka Alfaqihi yupo na Alfaqihi kuwa ndo kafanya, hiyo bado si hoja. Hoja imethibiti katika Qur'ani, imethibiti katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mimi naanza wabillahi tawfiki kwamba sisi hapa katika hauli tumeanza kusoma Qur'ani, tumesoma Qur'ani kweli kweli. Hii Qur'ani katika mambo haya tunaipataje? Lakini mpaka hizi khitma maanake ni Qur'ani tunasoma katika misiba yetu.
Japokuwa leo hatukukusanyika hapa kwa ajili ya kurenew msiba, kwa sababu kwa mujibu wa sheria haturuhusiwi kurenew msiba. Sisi tunaruhusiwa kurenew furaha, na tunaporenew furaha pia watu wanatugomba. Tunarenew furaha ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanatugomba. Sikwambii kama tungali renew furaha huzuni ya kifo cha Bwana Mtume, kiama kinasimama. Nafikiri tunasoma Qur'ani katika misiba yetu kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia kwamba ukipatwa na msiba wowote, hata mdogo, hata umepoteza sindano yako ya kushonea kofia yako au ya kushonea kiatu chako, uzi uliokuwa unatarajia ushonee kiatu chako huoni umepotea, huo ni msiba. Kibatari chako kimezimika ghafla, huo ni msiba. Sema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa hii inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, maneno haya yanatoka wapi? Si Qur'ani hii jamani? Sasa nikuulizeni wazee, kuna wale wanaosema kwamba Mtume, masahaba hawajapata kusoma hitma. Hivi hii maelekezo haya ya Mtume kwamba kutokea msiba hata mdogo useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mwenyewe Mtume alisema hakusema? Masahaba wamesema hawakusema? Wamesema maneno tu au wamesema inna lillahi wa inna ilaihi? Na hii inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ni aya katika Qur'ani au sio aya katika Qur'ani? Ni aya katika Qur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Qur'ani. Na hii Qur'ani sisi tumeelekezwa, miongoni mwa maelekezo yenyewe Qur'ani inasema faqra'u ma tayassara minhu wa aqimu ssalah, someni kitu kidogo kinachowezekana kusoma katika Qur'ani, alafu endeleeni kuswali. Someni kitu kidogo. Na hii hapa Qur'ani yenyewe imeanza alladhina idha asabatuhum musiba qalu fi'l madhi. Sheikh wa Kigamboni, hii fi'l madhi manake iko baada ya amri hii, falyaqulu idha asabatuhum musibatun falyaqulu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ni amri. Umechukua tena chukua. Falyaqulu inna lillahi. Kama ingelikuwa tu inafaa kusema maneno mengine tu, tungelielekezwa semeni maneno mengine, lakini mwenyewe Mungu anasema qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa usemi wa barabarani mwepesi kwamba ukikupateni msiba someni hitima angalau kidogo, semeni inna lillahi wa inna ilaihi. Si umeelewa? Yaani Mungu anatuambia hapa someni hitma japo kidogo kidogo, yenyewe inaanzia hapo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maneno hayo si kidogo, kwa sababu la aqulu alif lam mim harf, bal aqulu alif harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Hajasema hivyo Mtume. Sasa sikwambii ukisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, huruf tani nzima hiyo hurufu tani nzima, herufi hizo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ni zile zinazosema Mungu anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Herufi hizo zingaliwekwa kwenye jabali hizo kwa uzito wake, jabali liko tikitiki, ikiwa Himalaya au Kilimanjaro. Kwa hiyo Mungu ametuambia tusome hitma japo kidogo, tusikose inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa sisi tumejiongeza, tunasoma hitma nzima nzima, siku nyingine robo, siku nyingine nusu, siku nyingine matayasara, pale ambapo tunapojisikia, na Mungu ametuachia tunapojisikia tufanye hilo. Nafikiri limemalizika hilo. Lakini sasa hauli Hii hauli Mtume naye alikuwa akifanya hauli, na inawezekana kama itathibiti kuwa Mtume alifanya hauli, masahaba je, na wao walifanya? Nendeni katika kitabu cha Tafsiri al-Quran al-Azim cha Ibn Kathir, Imaduddin Ibn Kathir, katika aya nitakayoisoma Ibn Kathir ndiye aliyenukuu khabar na athar inayothibitisha kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa kila unapopinduka mwaka ndio hauli. Hauli maana ni jambo kupindukiwa na mwaka. Kila unapopinduka mwaka alikuwa anatoka Mtume anakwenda kule katika Jabal Uhud, chini pale wamezikwa masahaba wake akiwemo ami yake Hamza ibn Abdul Muttalib. Ndio masahaba waliokufa katika vita ya Uhud, tuache kina Mus'ab ibn Umair, lakini Hamza ameuawa pale. Mtume alikuwa kila unapopinduka mwaka anatoka pale Madina mjini anakwenda mpaka katika makaburi ya Uhud. Akifika pale anasema, anasoma aya iko ndani ya Qur'ani, anasema salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqba dar. Jamani, akwenda kusoma hitima hapo, hauli na khitma. Tena hakuisomea msikitini, kaenda kuisomea kule kule makaburini. Ukisema haramu kusoma Qur'ani makaburini, tahadhari unachosema, tahadhari unachosema, na hasa mambo yakiwa na vipindi viwili. Kipindi cha kwanza usije ukasema kwamba timu yangu hii hapa tunatoboa. Hapana, subiri cha pili, jamaa wanaweza kubadilika, wakibadilika si ndio unajikuta au sio? Matokeo yake kwa waliopata usingizi wamepata, wengine waliowakosa wamewakosa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kikupotea chochote kile sema inna lillahi, hata ukikosa usingizi. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqba dar. Ndivyo alivyokuwa akifanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anakwenda kule Uhud anafanya hivyo kila unapopinduka mwaka, ndio asli ya hauli. Alafu unakuja unaambia mimi nisifanze hauli ya wazee wangu. Kwa nini? Kwa nini nisifanze wakati Mungu anasema ndani ya Qur'ani, walladhina ja'u min ba'dihim? Si umepita mwaka hapo au miaka? Ima mwaka au miaka. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna, fi'l mudhari lakini ni amri hiyo, falyaqulu rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Idhan sisi kwa mujibu wa aya hizo ambazo zinaonyesha muda umepita, nani sisi leo kwa ajili ya masahaba tunayo haki ya kuambia rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna, au hatuna haki hiyo? Miaka imepita, sabaquna bil iman, hatuwasomei wanaokuja walikuwa hajafa, tunawasomea waliopita washakufa wale. Ndio hauli hiyo jamani. Hapa kuna wanazuoni wa usuli fiqh hapa, kuanzia alfaqih. Lazima hawezi kuwa faqihi bila kuwa ana uwezo wa usuli fiqh. Watu wa usuli fiqh si wanasema la mushahata fi listilahi ba'da fahmi almaana, hakuna kugombea istilahi wakati maana ushaijua. Wewe unagombea istilahi ya maneno eh? Maana ushaijua. Maana yake kule Dar es Salaam mtu akienda kituo cha mafuta na gari yake anamwambia mwenye kituo nitilie wese Maana yake ni hayapati mawese Kigoma, petroli si tunaita wese kule, yani mawese, lakini tunakata tunaita wese, au sio? Hivi katika lugha ya Kiarabu hakuna tarkhim, kukata Jaafari kumwita Jafu. Sasa katika Kiswahili kwa nini siwepo tarkhim, yani kukata neno Muhammad tunamuita Mudi, isipokuwa Sayyidina Muhammad msimuite Mudi, ingawa kule Mbagala walimuita Mbagala kule pale Takim pale Wasela walimuita. Kwa nini? Kwa sababu wa jamaa wenzetu kushoto walifanya muhadhara pale, muhadhara yao ile nani. Sasa wakawa wanaanza kumtukana Bwana Mtume sasa. Unaona wasela wa kule wauni wale wateja wakawa hawakukubali, wakamwaga mawe pale katika muhadhara wenyewe, wakasema msitukanie mudi wetu, kama mkitaka nendeni mkamtukane mtu mwingine, msimtukane mudi wetu, yani Muhammad. Hiyo Mbagala kule lakini mudi wao, yani Muhammad wao. Sasa kupunguza aibu, lakini Sayyidina Muhammad tusipunguze jina lake. Hata kuandika usiandike swali, yani sallallahu alaihi wasallam usiandike swali, hapana, bali pia sema sallallahu alaihi wasallam kwa ukamilifu, kwa sababu huyu ni mtu ambaye ana ngazi maalum, ana daraja maalum. Lakini Jaafari Jafu, naona Mudi Selemani Sele, au sio? Si tunaye katika muziki tuna Afande Sele, au sio bwana? Bongo Flava hii Afande Sele, yani Selemani. Hivi basi tukishaelewana hivyo, tusigombee istilahi wakati maana tushaijua kwamba kinachokusudiwa ni kumwombea dua aliyetangulia. Walladhina jau min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, sio alladhina yatuna bil iman, la, sabaquna bil iman, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha mata ibnu adam, idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Unaona, waladin salihin yad'u lahu ba'da an mata abuhu, alaysa kadhalikum? Idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalathin, atakapokufa mwanadamu amali yake yeye ya kufanya yeye imekatika, ila kutokana na mambo matatu amali hizo hazikatiki. Sadaqatin jariya, kafanya jambo lenye sadaka ya kuendelea, lenye faida ya kuendelea, kachimba kisima, kajenga barabara, hiyo sadaqatin jariya. Au ilmi yuntafa'u bikasomesha elimu ambayo watu wananufaika nayo, kama alivyofanya Sheikh Khalfan Kiumbe na mwenzake Sheikh Omar na wenzao wengine. Au waladin salihin yad'u lahu, au ameacha mtoto mwema, mtoto huyo aliyemwacha anamuombea baba yake. Wakati anamuombea, imeainishwa lini na wapi na wakati gani? Haijaainishwa lini, wapi na wakati gani. Tunavyopanga sisi, ikiwa mwaka hata mwaka kivyetu, ikiwa wiki hata wiki kivyetu, simeelewa vizuri? Na halafu bado tunamnukuu Shekhe Usuli huyu anasema ta'khiru albayani an waqti alhajati la yajuz, kuchelewesha ubainifu wakati haja ipo haijuzu. Kama Mtume alikuwa hataki baada ya kipindi fulani usifanye, angetubainishia, lakini alivyotuachia tu kwamba mtoto mwema muombee baba yake vile atakavyojipanga, ndio hivyo hivyo. Kama ingalikuwa kitendo hichi leo ni haramu, Mtume angebainisha. Midhali Mtume hakubainisha, Basi kama vile mwenzetu tukimzika, tumeambiwa tuseme Allahumma thabbithu bilqawli thabit, kaelekeza Mtume ud'u li akhikum was'alu lahu at-tawfiqa, was'alu lahu at-tathbita fa innahu al-ana yus'al. Hivi sasa anahojiwa, muombeeni tathbiti. Unaona, muombeeni tathbiti. Ndio maana hatuirudii leo tukasema tukawaambia wazee wetu tuliokwisha wazika miaka, Allahumma thabbithu bilqawli thabit, kwa sababu mahojiano yashapita. Unaona, mahojiano yashapita. Ndio maana wakati wa kuhitimisha hitima hapa hatusemi kwamba Allahumma thabbithum bilqawli thabit. Tunasema siku ile, kwa sababu siku ile baada ya sisi tukiondoka, jamaa si wanafika, jamaa wale ndio wanafika, na inasemekana wawili, Munkar na Nakir, kama jina yao tu wesha, huyu Munkar, huyu Nakir, sinatisha baba. Sasa na ndio maana Sayyidina Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu wa ardhah alipokuwa anaugua, walipokwenda kumkagua nduguze, akageuka akatizama kiwambazani. Alipotizama kiwambazani, alafu baadaye akawageukia akawaambia, jamani, mimi kwa mpango huu hapa, kwa mazingira haya, usawa huu, mimi ndo naondoka, nikifa fanyeni hivi mpaka kule makaburini, nichimbieni kabri lenye lahdi, halafu thumma shunnu alayya turaba shannan. No, bana anaroga. Thumma shunnu alayya turaba shannan. Hapa tutie mstari chini. Mtume kaumwa hakuumwa? Kaugua hakuugua? Maneno haya anayoagiza Amr ibn al-As hivi sasa, Mtume aliagiza haya kuagiza masahaba, jamani, mimi nifanyieni lahdi, alafu thumma shunnu alayya turaba shanna, nimiminieni mchanga taratibu. Mtume aliagiza hili. Amr ibn al-As sahabi jalil kaagiza ndugu zake, nimiminieni mchanga taratibu. Kazusha hajazusha? Hapa hii ni bid'a, sio bid'a? Kwa sababu wenzetu wanasema kila kitu asichofanya mtume hakifai. Sasa hili kafanya mtume, lakini kafanya nani? Sahabi Amr ibn al-As. Na huyo Amr ibn al-As katika khulafa ar-rashidin al-arba'a au sio? Hayupo, ni sahabi tu, lakini sio katika khulafa ar-rashidun. Thumma shunnu alayya turaba shanna, nimiminieni mchanga taratibu. Wewe bwana unataka tukumiminie mchanga taratibu kwenye kabri yako kwa maelekezo kutoka wapi? Kwenye Qur'ani au Sunna? Mbona wale jamaa wakumoji? Maana huna yaani wewe ukikonyeza nataka aya hiyo ya kukonyezea. Wailu likulli humazatin lumaza. Si unataka aya kukonyezea? Yaani matatizo kweli, kila unachofanya, yaani wewe ukiweka mhamruma wako hapa wanakutaka aya au hadithi, ila wao wanayofanya wao hawataki aya wala hadithi, usiwatake. Lakini thumma shunnu alayhi turaba shanna, alafu akawaambia kaeni, baada ya mkishanifukia tayari mmemaliza, na kuombeni mkae katika muda ambao lau kama angechinjwa ngamia, ingewezekana kuchinjwa ngamia na kuchunwa na kugawa nyama yake, manake muda huo kaeni, msiondoke. Anaagiza msiondoke. Niambie ni maagizo yale Mtume aliwaambia watu pale msiondoke.
Mtume aliwaambia watu wengine vile, Mtume kazika kabla ya huyu, aliwaambia jamani, msiondoke hapo mpaka kipindi cha kuchinja ngamia mpaka kugawa nyama yake. Ipo nakala hiyo, lakini Amr ibn al-As ndio anaagiza hivyo, na anawaagiza ni masahaba wenziwe waliokwenda kumkagua. Biqadri ma yunharu al-jazur, kaeni katika kipindi ambacho inawezekana akachinjwa ngamia na ikagawiwa nyama yake. Kwa nini bwana wewe unafanya hivi? Anasema kwa sababu hatta urajia rusula rabbi, mpaka niweze kuwajibu wajumbe wa Mola wangu, ndio Munkar na Nakir. Sasa ile si woga wake tu, au sio? Na sisi tukiwa na woga wetu tuna hofu huko wazee wetu waliko huko, hatujui ya Rabbal Alamin wakoje. Sio maana tunarudia rudia kusoma visomo hivi. Sahabi umempata woga mpaka anaagiza watu wasiondoke upesi pale, ili apate kuliwazika, ili aweze kuwajibu malaika wanaomhoji Munkar na Nakir. Hivi kabri jamani, makabri ambayo wazee wetu wako huko na sisi tutakwenda huko, yanatisha, yatishi? Yanatisha. Kiza, midudu, hujui nani, alafu jirani yako naye pengine alikuwa mwanga anaadhibiwa. Wewe jirani yako naye alozikwa hapa mbele yako, karibu yako, unaweza kupata bahati mbaya umezikwa karibu yake, anaadhibiwa. Akiadhibiwa na wewe adhabu inakupata. Ndio lazima sasa wewe ndio uone kama nyumba ya jirani yako ikiungua moto pale wanahamia kwako, adhabu si adhabu? Usimwombee jirani yako aunguliwe na nyumba, ujue pale wa mle sasa wanahamia humu. Kama alikuwa anachakaza nguo mle zimekwisha, utachakaza nguo zako. Jamani, sisi tutizame jamani. Na ujirani wa makaburini ndio hivyo. Ndio maana mtu ombea bwana uzikwe karibu na watu wema. Ukifia Maka uzikwe kwa masahaba. Ukifia Madina uzikwe Baqi. Lakini ukizikwa Dar es Salaam, unaona? Tahadhari kaburi lako lisiwe karibu na hapa. Si umeelewa eh? Uzikaji wetu wa ovyo ovyo. Unakuta jamani hapa hii mambo mengine yako hapa, alafu unaona jamani hapa tulipata nafasi nyo. Pazuri hapo. Afadhali wakusafisha ule vijijini kwenu ambapo nafasi iko nzuri na nini nini unazikwa pahala, unaona poa yani pale. Sio unakwenda kuzikwa mahala tu. Au mwingine unajua sasa kabisa baba huyu alikuwa mkorofi. Sasa nizikeni hapo hapo, hata kwa mjomba wako mwambie mjomba samahani mimi niko huku. Unabana ardhi si ardhi tu. Kwa hiyo ikiwa mmenisikiliza na naamini mmenisikiliza, kina baba na kina mama, haya mambo tuendelee kuyafanya muda wa uhai wetu, na midhali tuyafanya tutafanyiwa na sisi. Huwezi ukafanya jambo jema kumfanyia wako na wewe ukakosa kufanyiwa, kwa sababu kama tadinu tudanu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ni Sheikh Jongo, wallahi kaongea maneno mazito na mimi siwezi kuongeza chochote. Sasa ni kipengele cha shukrani, namwomba Sheikh Fadhil Juma kutoka Burundi kwa heshima taadhima simamishe fakihi kwa ajili ya shukurani, atoe neno afu atoe shukurani inshallah. Karibu Sheikh Fadhil.